Assalamu alaikum. Sheikh Sudi, hongera sana, maana Badru alitaka kunipa jukumu moja zito sana. Nashukuru kwa kunisaidia. Naamini kisomo kile na ni zenye kukubaliwa mioyo yetu, na Mwenyezi Mungu yeye anafahamu basi lugha zote. Basi naamini inshallah kwa kisomo kile tutabarikiwa nako inshallah. Kwa hivyo mi kwa kuwa MC tayari ashatambua wageni kwa kiasi fulani, na mimi nikitambua wageni naogopa sana. Maana unaweza ukatambua alafu baadaye ukajikuta na unabaki na lawama tu. Niseme tunatambua, yani natambua wageni wote wa heshima na maalum ambao tumewalika waliofika hapa leo, na naamini kwa mjumuiko wetu huu wa pamoja tutaweza kujuana na kukaa pamoja na watoto wetu na vijana wetu na ndugu zetu ambao tunasema wana upekee wa sura au wana upekee wa maumbile, na yote tuseme kwamba ni katika ule upekee wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Moja. Okay, nafikiri tunaenda vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema katika Suratul Rum, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayat. Yani katika miongoni mwa ukubwa tungeumbwa sote tukiwa sawa, lakini kwa sababu yeye ni mkubwa na ana uwezo wa kufanya lolote, basi ametumba hivi, na katika humo kuna neema na baraka nyingi ndani yake. Basi niseme tu wageni wote tunawatambua na tunashukuru sana kujumuika nanyi siku ya leo pamoja na meza kuu, lakini na waheshimiwa sana watoto wetu, waheshimiwa sana ndugu zetu ambao tumeungana nao katika leo siku yao adhimu kabisa ya kidunia tarehe 21 Machi. Nafikiri mengi mtakuja kuyasikia, na mimi niseme tu naomba kuwakaribisha. Naamini itakuwa ni siku ya furaha, ni siku ya kutabasamu na siku ya kuona kwamba hili jambo si la kulionea ajabu, bali na kulionea jambo zuri sana ambalo lipo katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, ambayo nayo tuone kwamba ni sababu ya furaha katika maisha yetu. Basi baada ya hapo niwakaribishe nyote na niombe sasa taratibu za zilizopangwa ziendelee. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Rashid M. Rashid kwa ufunguzi na utambulisho wa mgeni rasmi, wageni waalikwa.